Lakini ukiwa na huzuni ya dunia, Biblia imetuambia kwamba inaleta mauti. Kwa sababu gani? Tunaona mfano kwa watu wawili wa zamani, wana wa Adamu, Kaini na Abeli. Wakati sadaka ya Abeli ilipokataliwa na Mungu, Kaini alikasirika sana, akahuzunika. Lakini Mungu aliona yaliyomo ndani ya Kaini, akamwambia Kaini, kwa nini unakasirika Kaini? Kwa nini uso wako unakunjamana? Wewe ukitenda vema utapata kibali. Tazama dhambi na kuotea mlangoni, na ni lazima uishinde. Amen. Lakini Kaini hakukubali, alitekeleza kusudi lake, akamuua ndugu yake Abeli. Huzuni ya dunia ni mbaya sana na inaleta mauti. Matokeo yake ilikuwaje kwa Kaini? Alifukuzwa kwenda mbali na uso wa Mungu. Ndugu yangu, acha huzuni ya dunia. Usiwe mawazo kusema kwamba huyu ambaye amefanya hiki lazima tutafute, tutatafuta. Unatafuta huzuni ya dunia na itakuletea mauti. Amen. Acha. Kwa hiyo napenda nikwambia kwamba uwe na huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu, kwa maana hii inaleta toba isiyo na majuto na itakuletea wokovu. Tumalizie kwa Isaya 57:15. Isaya 57:17, 57:15 nasema nini? Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akahai milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Amen. Ukitubu dhambi zako, siku moja utakaa pamoja na Bwana, maana Mungu ni mtakatifu. Yeye anakaa mahali palipoinuka, na mahali pake ni lazima atakaa na wale waliotubu dhambi zao, wale ambao wamenyenyekea, hao watakaa nao pamoja. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndugu yangu, muda kama huu fikiria ni jinsi gani utakavyofanya. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Amen. Fanya maamuzi yaliyo sahihi, sio muda wa kucheza cheza, hapana. Ukimwamini Yesu Kristo wewe utaishi. Maana Isaya 26:19 anasema, watu wangu wataishi, maiti zangu zitafufuka kama vile umande unavyootesha mimea, na ndivyo ardhi itakavyoachia watu wangu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo umwamini Yesu Kristo, siku moja Bwana atakufufua. Hii ni maiti ya Bwana. Hii iliyo mbele yetu ni maiti ya Bwana. Siku moja itafufuliwa. Nyinyi jamaa msio na huzuni, hapana. Ni maiti ya Bwana, itafufuliwa siku moja. Nasi tukaze mwendo, tumwamini Yesu Kristo ili siku moja tutakutana mbinguni. Bwana atukuzwe sana. Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumesikia neno la Mungu. Hapa mbele yetu tuna nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni wa Section Bethsaida, watasimama kwa kasi mbio mbio, kisha tutasikia wimbo wa mtoto wa marehemu Bethsaida. Tusimame sisi wote kama section, tuwage ndugu zetu ambaye ametuacha kwa wimbo. Tusimame wote. Bethsaida, tusimame wote.